Mambo vipi? Karibu sana, tuendelee kujuzana taarifa mbalimbali. Ikiwa timu ya Yanga wameshatoa kikosi cha wachezaji 25 ambao wanasafiri na timu ya Yanga kuelekea huko Tunisia kwa ajili ya kucheza mchezo wa kwanza wa makundi kombe la shirikisho dhidi ya US Monastir. Kwa mujibu wa afisa habari wa timu ya Yanga Ali Kamwe, amekuja na hii mpya kabisa kwamba Yanga wamebadili gia angani. Mwanzo timu ya Yanga ilikuwa na malengo ya kucheza hatua ya robo fainali katika michuano hii ya kombe la shirikisho, lakini sasa unaambiwa kuwa malengo yamebadilika baada ya kuona kikosi chao kimeimarika vizuri. Sasa benchi la ufundi na viongozi wa timu nzima ya Yanga, jambo ambalo kwa sasa wanaliangalia na malengo makubwa ya timu ya Yanga ni kuweza kucheza fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo sio tena malengo ya kufika hatua ya robo fainali, ni kuhakikisha Yanga inacheza hadi fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo Yanga wameweza kubadili gia angani baada tu ya afisa habari wa timu ya Yanga kuzungumza hayo. Mchambuzi wa michezo Shafii Dauda ameweza kumjibu huyo msemaji wa timu ya Yanga kwamba timu zetu za Tanzania bado hatujafikia hatua ya kuwa mabingwa wa mashindano ya Afrika au kucheza fainali kutokana na aina ya vikosi vya timu zetu. Haya ameweza kuiandika Shafii Dauda baada ya afisa habari wa timu ya Yanga Ali Kamwe kuzungumza kwamba Yanga wamebadili gia angani na sasa malengo yao ni kucheza fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho la CAF. Shafii Dauda anasema ukiangalia Simba ambao wamekuwa wakishindana vizuri kwenye michuano ya Afrika hivi karibuni, utaona ni kama bado wanatengeneza timu yao. Ile timu iliyokuwa inashindana haipo tena baada ya wachezaji wengi kuondoka kama vile Emmanuel Okwi, Luis Miquissone, Tadeo Lwanga, Dilunga, Kagere, Mugalu, Wawa na kadhalika. Kwa sababu tofauti ikiwa ni umri, viwango na kadhalika, wachezaji wachache wamebaki ambao bado wana uwezo wa kutoa mchango ambao walikuwa wanautoa misimu mitatu nyuma. Wana wachezaji wengi wapya ambao wamekuja ukiwa ni mpango wa kuandaa timu. Hata Simba inavyocheza mechi za ligi bado sio timu imara. Ina wachezaji wenye madaraja ya juu ambao leo wanaweza wakacheza na timu na kushinda kwa magoli, lakini mechi inayofuata wakapambana kutafuta goli moja. Bado haina mwendelezo wa kiwango ambacho imekuwa ikikionyesha. Kwa hiyo Simba ina wachezaji wazuri lakini bado hawana timu imara. Yanga wana timu imara, wachezaji wengi hawapo kwenye kiwango kizuri kwa wakati husika, wanacheza na kupata ushindi. Ndio maana kwenye ligi yetu kwao kushinda sio habari tena, haijalishi wanachezaje au wamepanga kikosi gani. Kwa timu zetu kutoka hatua ya makundi kwenda hatua inayofuata inawezekana, akimaanisha hatua ya robo fainali. Anasema hatua ambazo watu wanaziota ni hatua ya nusu fainali, fainali pamoja na ubingwa. Hizi zinahitaji miujiza ya soka kuzifikia. Huyu ni Shafii Dauda ameweza kuposti haya baada ya afisa habari wa timu ya Yanga kubadili gia angani. Ile malengo ya Yanga kwamba wanataka kufika hatua ya robo fainali, sasa sio hivyo tena. Yanga wanataka kufika fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo Shafii Dauda anakuambia kwa timu zetu na wachezaji tulionao kufika hatua ya nusu fainali lakini pia fainali na kuweza kubeba ubingwa zinahitaji miujiza ya soka kuweza kuzifikia. Una nafasi ya kutuachia maoni yako kwa hiki, lakini ni kusiku habari mbalimbali. Hakikisha ya kwamba unakaa karibu nasi ili usipitwe na taarifa zetu.